Wa bunge. Aliambia Karoli toka nje. Simuliona? Karoli anafikiri bunge ni pale ya kufanya biashara ambaye anafikiri ni kioski yake. Sasa Kaluma akaangalia namna hiyo akasema wewe toka nje. Kwa kufukuza mtu kama hiyo. Jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba nataka kushukuru watu wa Homa Bay. Vile nimeshukuru watu mano ambaye hatujui maana yake. Tunasema nini? Amen. Si namna hiyo? Kuna wale walikuwa wanacheka sisi. Walikuwa wanacheka watu wa ODM wakati walikuwa wanasema sisi ndio watu wa maandamano. Sasa wakati yao imefika kufanya maandamano, wameingia chini ya miti. Si mmeona jana walitoroka? Ati Rigathi Gachagua wanasema kwa Rigathi. Yeye anaongea na nani? Si anaongea na bibi yake. Sasa wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano, yeye alikuwa anapiga sisi tear gas. Wakati sisi tulikuwa Amolo Odinga risasi, mnakumbuka? Mnakumbuka? Sasa tunasema shetani, shetani, shetani. Jambo la William Ruto wameamua kufanya compensation kwa wale watu wetu ambayo wameumia. Wale watu wameumia kwa maandamano kuanzia 2017 mpaka juzi. Mambo hiyo compensation. Hawataki watu wetu wapate pesa kwa sababu wanaona watu wetu hawana haki na wanaongozwa na watu ambaye ni watu ndani ya ODM. Munataka tu wakati umeingia kwa serikali ya President Ruto, barabara zimeanza huko Migori County. Barabara 8 inaendelea kutengenezwa katika Migori County. Na yote zote wako na pesa ambayo contractor anafanya kazi. Stima inawekwa pale kwetu nyumbani huko Suna East. Mimi na sisi tutakuombea na tutahakikisha ya kwamba Mheshimiwa Rais amerudi term ya ngapi? Lakini nataka kusema hivi. Sisi kama watu ya ODM term ya pili kupitia chama yetu ya ODM. Kama mtu anataka tu support president bila ODM, sasa hiyo atapotea njia. Tunataka rais arudi kwa term ya imefanya wapate waziri ya maana ya finance. Hii ndio chama imefanya wapate waziri ya maana ya electricity. Hii ndio chama imefanya kama mtu anaona njia nyingine atoke huko. Sisi tunataka tukae kwa chama yetu ya ODM, tuhakikishe ya kwamba President William Ruto amerudi term ya ngapi? Wakati ya kila kitu. Sasa nimeona jana gavana wa huko inaitwa nani huko Siaya. Sasa unatembea mtu mmoja juu ya baiskeli, juu ya pikipiki, mtu mmoja. Hiyo ni aibu, sio aibu? Wazee wanafaa waheshimike. Iko umri unafika duniani hapa, hata Mungu mwenyewe anakuonea haya. Ukifika miaka 70 kwenda juu, hata Mungu anakuonea haya. Si namna Martha Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo, hawa ndio Gen Z. Hawa ni Gen Z ama ni wazee? Hawa ni Gen Z ama wazee? Sasa wanataka kudanganya nani? Wao wazee waende wastaafu, waende wakule nyumbani kwao ugali na mboga, si namna hiyo? Wawachie vijana wafanye kazi. Kwa hiyo machache na mengi, lete marupurupu ile Mungu ametupatia kidogo, na tutazidi kurudi hapa. Asanteni sana.
Erokamano, thank you. Thank you, minority leader. Wiya wil gi wach moro mana matin second 30. Nyocha wawacho ka wan kochia ni wan sani kaka leaders ma Homa Bay wadwa tiyo gimoro adi ma wabede wi mesa kama ma wamako lwetwa. Awinjo ka jomoko go koko hapa na pale ni ang'o momiyo watamo gi chung' gavana sijui nini. Winjo onge ng'ama gavana kata mana chiega madag e ot ok anyal tame kodwa chung' gavana. An awacho ni kidwa chung' gavana mar Homa Bay County, idwa chung' gi Nyawang'aya, chung' achung'a, lakini wabiro yombi. That is the only thing I said. Natimo makosa kanyo? Natimo makosa? Ere jomoyie ni wabiro yombo? Bas. Kaluma ere kaka wasole? Aya, onge gimoro ni wabiro koni. Awinjo ni wadhi adhiya koni direct. Ni mine gi gin emigolo negi pesa. Un ok ugol. Ah, omera ujoma nade? Un ok ugol. Kaluma ema golonu. Gi chuoru ema golonu. Chumba chumbi mon. Koso chumbi nyiri. Gi chuor mon ema golonu. Bas wagolo. Ka 15 watieko gini, nitie kama waringe wadhiye. To jowagi be nyaka yud mafuta ma gidhigo. Chumbi nyaka uyudi. MCAs, what? Majority leader. Yeah, to kamano, ma majority leader 6,000. Joan Ogada 5,000. Mwekazina Dongo Jarateng 5,000. 6,000 Manakocho. Homa Bay West Ward 10,000. Pamela Odira 5,000. Mas Abich Nyasiaya